Kwa hivyo indama naqra'u kutuba tarikh nahdhar min, tunaposoma vitabu vya historia tutahadhari na haya yafuatayo: annamila ma'a ra'i almuallif, kuelemea kwenye rai ya ule mtunzi wa hicho kitabu. Namba mbili, la budda an nandhura ila asli riwaya, lazima tuangalie ile riwaya asili yake wapi, la ila rai, si kwenda tu kwenye maono yake huyo mwandishi wa kitabu hicho. Tatu, an natawakha al-insafa inda al-qiraa, sana tukusudie kufanya uadilifu wa hali ya juu tunaposoma hicho kitabu, tuwe waadilifu. Anatawakha, tukusudie zaidi kuwa waadilifu tunaposoma hivyo vitabu. Nne, an na'taqida, tuitakidi, wa nahnu naqra'u tarikh, hali ya kwa sisi tunasoma historia, lakini tuitakidi ya kwamba wa an na'taqida wa nahnu naqra tarikh ashabi rasulama amrayn ithnaini, tuitakidi hali ya kwa sisi tunasoma historia ya maswahaba Mtume salama amrayn ithnaini, tuitakidi mambo mawili makubwa. Swala la msingi sana leo, tuitakidi sana mambo mawili makubwa. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambalo tuitakidi, an na'taqida, tuitakidi sote, anna ashaba nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama hum khairul bashari ba'da anbiya'illahi salawatullahi wa salamuhu alayhim. Tuitakidi ya kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallama wao ni binadamu waliokuwa bora zaidi kuliko binadamu wote baada ya manabii na mitume wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana kwao. Tuitakidi hivyo, masahaba ni viumbe wa daraja ya pili baada ya manabii kwa ubora thamani. Wadhalika lianna Allah tabaraka wa taala madahum, kwa sababu Allah amewasifu wao ndani ya Qur'ani, wa nabii sallama kadhalika madahum, na mtume pia amewasifu wao. Kwa hiyo wewe kwa nini usio na itikadi hiyo? Wabayana fi akthara min hadithin, na amebainisha hadithi nyingi sana nyingi sana, annahum afdalul bashari baada anbiya ilahi sallallahu wa sallamu alayhim, kwamba wao ni viumbe bora kuliko viumbe wote baada ya manabii wa Allah, rehma na amani kwa wingi sana manabii. Jambo la kwanza tuitakidi hivyo. Al-amru thani, jambo la pili, unaposoma historia tuwe nalo na tuitakidi. Nini maana tutakidi? Iliwe ndani ya moyo wako, ni akida hiyo, sio swala la kudhani na kusema itakidi sasa wanalo katika itikadi yako. An na'lama anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ghairu ma'sumin, kwamba masahaba Mtume sallallahu si masumin. Nukta hizi mbili ukishindwa kuwa na itikadi nazo sahihi, wewe tutakutoa, hauko sahihi katika itikadi ya Uislamu, una kasoro kubwa katika itikadi. Ukianza kuwa na chembe mbaya juu ya maswahaba na kuwateremsha daraja ambayo sio yake maswahaba, utakuwa kidogo na kasoro katika itikadi yako. Jambo la pili, itakidi kwamba an-na'lama anna ashaba rasul sallama ghairu ma'sumina, wao si masum. Naam, nahnu na'taqidu al-ismata fi ijma'ihim, lakini sisi tunaitakidi isma ni kwa ijmaa yao, ile ijmaa yao sawa, lakini mmoja mmoja ghairu masumin. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbarana, Mtume Muhammad sallallahu ametueleza anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu la tajtamiu ala dhalalatin, hawakusanyiki katika jambo la upotovu. Hadithi ni sahihi hiyo. Kwa hivyo ijmaa yao ya jambo kubaliana maswahaba, basi tunaichukua kama ni masumu kwa wote, lakini mmoja mmoja fahum masumuna fi min an yajtamiu ay ala dalala, kwamba wao wamehifadhiwa kukusanyika katika jambo la upotovu, hapo wamehifadhiwa. Walakinnahum kaafradin, lakini wao kama mtu mmoja mmoja, ghairu masumina, waja kwa si masumina hao. Fal ismatu li anbiya illahi wa malaikati, isma ni kwa manabii wa mtume na malaika wake.
Ama ghairu al-anbiya wal malaika, ama si kwa manabii na malaika, fala natakidu ismata ahadin, hatutakidi isma kwamba hana makosa katika yote ile. Wa nahnu fi kitabina hadha, na sisi katika kitabu chetu hichi, nas'a jahidina, tunakwenda mbio tukipambana sana, ila tafriki baina alhaqaiqi waraqaiqi, tunakwenda sisi kutofautisha baina alhaqaiqi waraqaiqi, baina ya mambo yaliyokuwa sahihi na yasiyokuwa sahihi. Ndio jitihada yetu sisi hiyo. Fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa Mtume Muhammad sallama, lam walan yakuna abadan sababan litams alhaqaiq wa ighfaliha. Penzi letu sisi kwa maswahaba, fahubbuna li ashabi nabii sallama, penzi letu sisi kwa maswahaba Mtume Muhammad sallama, lam haikuwa, walan na haitokuwa, lam yakun walan yakuna, kwa lam walan yakuna, haikuwa na haitokuwa, abadan milele, sababan ndio sababu, litamsi alhaqaiqi, kuikataa kuifuta haki au kweli, wa ighfalia, na kughafilika nayo. Kumpenda mtu sio sababu ya kumpa daraja isiyokuwa yake. Kumpenda mtu usimsingizie ima jambo zuri ambalo lilikuwa limekiuka katika hali yake au baya. Penzi lako kaa kwenye uadilifu. Umempenda basi kaa kwenye uadilifu. Wala nara aiban fi dhalika, hatuoni haya kwa hilo, tuko wazi kabisa. Mapenzi yetu sisi kwa maswahaba hayapelekei sisi tukafanya jambo lilokuwa silo kwao au kuwasingizia jambo silo la, tuko katika mstari. Baada istisharatina man nathiq bihi, baada ya kushauriana kwetu sisi na yule ambaye sisi tunamkubali tunamwamini, min ulama, na katika maulama wetu wa mashaikh na mashaikh wetu, tumefika hapo. Aqulu, anasema mimi sasa nasema, la nara aiban, hatuoni aibu yoyote, fil khawdi fi hadha almawdu'i ala itlaqihi, kuzama kweli kweli katika maudhui kwa ujumla wake. Bal aib fi an yakhuda al-insanu bijahlin au su' niyatin au huma ma, amma kasoro ni kwamba binadamu kuzama kwa undani, bijahlin, kwa ujinga, au bisui niyatin, au kwa nia mbaya. Kwa sababu kuna uwezekano mwingine mtu akafanya ile kwa sababu hajui, na mwingine anafanya kwa nia mbaya, kama tulivyoona nia yake mbaya ni kuharibu na kutengeneza njia anaipenda yeye, na mwingine ndio hajui, anasema hajui, au huma ma, au yote kwa pamoja, ujinga na nia mbaya. Amma idha kana alkhawdu biilmin wa adlin, ama ikiwa kule kuzama kwenyewe katika jambo hili na kulielezea ni kwa ujuzi na kwa uadilifu wa hali ya juu, wa insafin, adlin wa insafin, na kwa usawa unavyotakiwa kuwe uwe, wa taqwa, na kwa ucha Mungu. Falladhi dhahara li annahu la mania minhu, ambalo kwangu mimi nimedhihiri kwamba kwa nia hiyo basi hilo hakuna kizuizi. La mania minhu, kwa jambo hilo hakuna kizuizi. Mtu anafanya, anazama kweli kweli katika kuelezea mambo haya, lakini kwa elimu ni mjuzi na mwadilifu na yuko katika usahihi, kwa usahihi wa hali ya juu na ucha Mungu, anamwogopa Mola wake mtukufu. Falladhi dhahara li, kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi, annahu la maana minhu, kwa hivi hakuna ubaya, si aibu, ni sahihi kabisa. Inshallah taala tufike hapa leo, darasa moja muhimu sana hasa katika zama hizi kwa Muislamu kuweza kuelewa ili awe sawa kwa anachokiamini anachokitenda, asiweze kuyumbishwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, in ahsantu famin Allahi tabaraka wa taala wa in asatu famin nafsi. Iwapo nimefanya ndivyo basi nitaufikia ki Allah tabaraka wa taala, na kama nimekosea basi kile ambacho nimekosea ni udhaifu wa nafsi yangu, kiachwe kama kilivyo.